Bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media? Hapa niko na Rush Talent, tunapiga story mbili tatu kama kawa.
Kama kawaida.
Shwari, Utawala, Noma sana.
Shwari. Utawala. Ah, noma.
Tunafurahi, tuna goma letu tayari, tushaitoa video. Kwanza hongera sana, video kali na vitu kama hivyo. Video umetumia shilingi ngapi ile, ama ndo ile bei chetu sisi kwa watoto wa unga unga mwana?
Ah, video kila kitu anajua Badloso.
Kila kitu anajua.
Ah, anajua Badloso kama anazotumia mimi sijui.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Video mlichukua takriban siku ngapi kushoot?
Siku moja tu, sababu hiyo ni visualizer, sio official video. Yeah, official video ipo, hilo ndo balaa kabisa.
Hilo ndo balaa.
Yeah, hilo ndo balaa kabisa. Ah.
Kwa nini sasa nikiangalia visualizer mmechelewa kutoa kuliko ile audio ambayo mlitoa kidogo nyuma huko, na tunaelewa kwa sasa hivi kwa YouTube pia wasanii pia wamekuwa wanawekeza huko kwenye visualizer. Mtu anaweza asitoe video yenyewe lakini akatoa visualizer kwa ajili ya kumvutia mtazamaji ambaye anatazama. Kwa nini mmechelewa kutoa visualizer?
Ah, mipango, kuna vitu viliingiliana katikati. Kwa akaunti yangu ilihakiwa kipindi cha nyuma, kwa hiyo video tulikuwa tushashuti muda sana. Sasa kwenye kuitoa ndo ilikuwa mtihani, sababu akaunti ilikuwa watu wajanja mjini kwa shai yake. So tumehangaika mpaka tumerudisha, ndo tumeachia video yetu. Yeah.
E bana, balaa zito tano nasumbua sana, unatikisa kweli kweli. Moja kati ya idea ambayo ulikuja nayo ni ile oya challenge ya leo, wala hatuchezi hivi, ile nuna, si unacheka nuna. Nimeona pia namna ambavyo wasanii wengine wa Singeli pia wameipokea ile idea na kila mtu anakuja na yake. Pia DVoice ametoa nyimbo mpya akiwa na mzee wa Bwax inaitwa Ganda, au sio bana? Nikifuatilia naona mule mule, yani kama ni idea mule mule kaikopi tu idea yako ile ya nuna, si unacheka. Vipi, alikutwangia simu ama ni aje hapo?
DVoice sijakuwa na mazoea naye, hapana. Ila hakunitafuta, hatujaongea kuhusu chochote kuhusu nyimbo. Nimekuja kushtukia nyimbo imepandishwa, na niliambiwa.
Ndio.
Niambiwa kwamba bwana, upo online hapo? Nikamwambia eh. Hebu ingia kwanza kwenye YouTube ya D. Kaingia angalia, Ganda. Nikasikiza kwanza mwenyewe nikaishiwa nguvu kwanza, nikaishiwa pozi kwanza, nikachoka. Unajua ile unasikiza kitu chako mtu akachukua hapo unaishiwa pozi, unachoka kwanza. Nikachoka, alafu sasa nikakaa kwanza nikacheka sana.
Kwa nini sasa?
Unajua kuna watu mashabiki zetu afu wasemi.
Ndio.
So kuna mabrother mashabiki zetu wasemi. Yaani ukiona dia mtu ana appreciate kitu unachokifanya wewe naye anakifanya vile vile. Ya huyo ni shabiki yako. So ngoma kali, ngoma nimeipenda, ila heshima, kikubwa heshima. Ya. Waheshimu heshima. Ya, waheshimu heshima.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba wewe ni mtu ambaye umewaletea idea and then wao wameichukua na kucopy na kupaste. Vipi kwa upande wako hauhitaji chochote kutoka kwake, labda the way tunajua kwamba mtu ukitoa idea wengine huwa anataka hata kidogo apate okoto, wengine tu anataka kutajwa na vitu kama hivyo. Wewe hutaki chochote kile kutoka kwa DVoice?
Hapana.
Ndio.
Sihitaji chochote kutoka kwake. Sihitaji kutajwa.
Ndio.
Yeye anachotaka mimi ni heshima.
Ndio.
Ah, mimi nataka Heshima heshima, mwanzilishi atabaki kwa mwanzilishi.
Heshima kivipi sasa?
Ah, mwanzilishi atabaki kwa mwanzilishi.
Ndio.
Kama sisi tunavyomheshimu Msaga Sumu.
Ndio.
Ya, au kama sisi tunavyowaheshimu waanzilishi wa kitu. Ya.
Ndio.
Ndio hivyo, heshimu heshima.
Kwa hiyo pale unataka afanyaje? Yaani heshima ipi unaizungumzia? Yaani kimfano kama kwa DVoice afanyaje?
Ah. DVoice hana cha kufanya kwangu. Hana cha kufanya kwangu. Alafu sitoshe nyimbo kashikiana na brother yangu, so ya ni brother, so mimi siwezi nikaenda kumwambia, ah bwana mimi nataka unilipe. Au sijui nini? Taonekana limbukeni. Ya wanatoka front unachukua simu yako unajikodi bwana. DVoice mzee wa Wax amenibia nyimbo yangu nilipeni. Taonekana kijana limbukeni huyo. So kikubwa ndio hicho, heshimu heshima. Wajue mwanzilishi ni nani. So leo kesho akikaa dogo le noma. Ya, wanaweza kana na majambo yao akanihitaji akashinda akaniita. Na mimi naweza kana na majambo yangu nikahitaji nikashindwa kuwaita kutokana na tulishindwa kuheshimiana heshima, kuiheshimu heshima. Ya, so kwamba heshimu heshima, nishajua kwamba mabrother ni mashabiki zangu. So nimefurahi sana. Yeah.
Yes, kwenye kitu ambacho ulichokifanya nimeona pia Kwa jinsi ambavyo ulivyojibu majibu yako yanaonyesha kwamba hauna baya na mtu, ume appreciate kile kitu ambacho walichokifanya. Ni wasanii wachache sana ambao wana moyo kama huo wa ku appreciate mtu the way akibiwa idea yake and then ku appreciate kwa msanii mwingine kwa ni vigumu sana. Unahitaji game la Singeli liwe na wasanii design kama yako, alimradi muweze kusonga na mziki wa Singeli mbele?
Inahitaji wasanii wenye akili tu. Ya, Singeli inahitaji wasanii wenye akili tu basi. So mimi natamani muziki wa Singeli tuwe na ubunifu, wabunifu wengi sana. Je, wasanii wa Singeli tuna nafasi kubwa sana kuliko muziki wote hapa duniani. Sio Tanzania, ni Afrika tuseme au duniani kiujumla. Muziki wa Singeli ndio muziki ambao wewe likipigwa tu beat huwezi kukaa chini.
Ndio.
Likipigwa beat usipotingisha hata kichwa, usipotingisha hata mguu, basi wewe mchawi.
Ndio. Noma sana. Tukimalizia malizia na ili hapa ili. Katika tafiti zangu tufupi ambazo nimefanya, nimeangalia magoma mengi ya Singeli. Kimfano akatokea msanii wa Singeli akafanya ngoma na msanii mwenzake wa Singeli, linakuwa libasti sana kama msanii wa Singeli akifanya ngoma na msanii wa Bongo Flava. Ni kwa nini?
Wasanii wengi wa Singeli ni wa binafsi, afu wengi ni wanafiki. Tuishie hapo.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Sisi wengi wa binafsi afu wengi wanafiki.
Ndio.
Yeah, so tuishie hapo.
Noma sana. Neno lolote kwa mashabiki?
Napenda sana, nimeachia ngoma yangu mpya Singeli Minuno video YouTube pale. Wakasubscribe, wakaongeze namba. Kwanza nipatie neno subscribe. Au nimekosea?
Mule mule umepatia. Wakasubscribe. Mule mule umepatia.
Wakasubscribe. Ya, ongeze namba huko YouTube. Ya, kibao kishatoka, chuma ipo mjini.
Yeah.
Ya.
Bana, noma sana. Shukrani sana Rush Talent.
Nakubali wanangu wakaabi bwana. Kwa majina naitwa Rush Talent. Oya, challenge ya leo wala hatuchezi hivi. Challenge ya leo hatucheza mapiano. Oya, wanaume kwa pamoja tunacheza Singeli Minuno. Eh bwana, leo nipo chimbo la kijanja hapa na mwanangu Cawabe ya.
What's up everybody? So fanya kusubscribe, uwe umetisha zaidi. Anapatikana YouTube at Rush Talent TZ, utakuwa umetisha. Oya nuna.
Unacheka nuna.